Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ya leo inahusiana na Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetokea ambapo watu wengi sana wameanza kuvizungumzia katika mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa, kuna baadhi ya watu tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya wasanii ambao wanapata kashfa nyingi ni pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kumsapoti, kumpongeza na kumpigia kifua Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya watu ambao waga wanamtetea mara nyingi sana Diamond si mwingine bali ni Baba Levo, lakini kwa raundi hii wameibuka watu wengine wawili. Kwanza kabisa kuna Mpoki ambaye huyu hapa ni comedian maarufu sana hapa Tanzania, ambapo amesema kwamba tarehe 9 Disemba mwaka 1961 Tanzania ilipata uhuru. Mpaka sasa inakadiriwa jumla ya Watanzania tunakaribia milioni 60, lakini umekuwa Mtanzania mwingine kuchaguliwa katika awadi kubwa zaidi duniani BET. Hata usiposhinda kwetu sisi wewe ni mshindi, thamani yako kubwa sana. Tulipewa akili, utashi na maarifa ili tuvitumie kwa pamoja. Hongera sana wengine, ngozi zetu nyeusi ila roho zetu nyeupe, akamtagi pale Diamond Platnumz. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mpoki kwake Diamond Platnumz baada ya kumuona kwamba Diamond amechaguliwa kuwania tunzo kubwa tu hapa Afrika za BET. Sasa kutokana na hilo basi ni kwamba kuna baadhi ya wasanii wakubwa duniani wameanza kumfuatilia kwa karibu zaidi Diamond Platnumz, akiwemo kama tunakumbuka vizuri ni kwamba P Diddy na wasanii wengine kama kina Rick Ross na wengine kibao wamemfollow Diamond. Hata mwenyewe pia alikuwa hana habari kwamba hawa watu wamemfollow, lakini mwingine huyu hapa ni Wiz Khalifa, na yeye pia amemfollow Diamond Platnumz, ukizingatia kwamba Wiz Khalifa ni moja kati ya wasanii ambao ni matajiri hapa duniani na wameshafanya hit record kibao ikiwemo ile See You Again na nyingine kibao ambazo zilishawahi kutoka huko zamani. Na Wiz Khalifa ni moja kati ya wasanii ambao ni matajiri, lakini pia hata ukurasa wake wa Instagram mwenyewe tu unajionyesha kwamba ana milioni 32 followers katika ukurasa wake huu hapo wa Instagram. Lakini ukiachana huyo, kuna huyu hapo mwingine, yeye ni hitmaker, yani huyu jamaa huwaga anatoa bangers all day, yani karibuni kila siku ni kwamba Khalid anatoa bangers, ameshatoa mpaka album hivi karibuni na inafanya vizuri katika Billboard chart. So huyu hapa ni DJ Khaled na yeye pia amemfollow Diamond Platnumz, ambapo hiki ni kitu pia kikubwa sana. Lakini sasa ukiachana hilo, pia vile vile moja kati ya matajiri vijana hapa Afrika, namzungumzia Mo Dewji, na yeye pia amempa hongera Diamond Platnumz baada ya kuweka picha akiwa yuko na Diamond Platnumz akiwa anashangilia ile siku ya Simba Day, ambapo akaandika kwamba hongera sana Diamond Platnumz kwa kuteuliwa kuwania moja kati ya tunzo za BET Awards. Tunajivunia sana wewe na tunakuombea endelea kutuwakilisha hashtag Bongo Flava Worldwide. Afu akaandika tena kwa lugha ya Kiingereza kwamba congratulations to Diamond Platnumz for the BET Awards nomination for the best international act. We are proud of you keeping sharing Bongo Flava worldwide. Simba Bongo Flava Swahili Nation. So hayo yalikuwa ni maneno mazuri tu kutoka kwake Mohamed Dewji, moja kati ya viongozi wa timu ya Simba, ambayo pia Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao ni mashabiki wa Simba. Hata wimbo na siku ile ya Simba Day yeye ndo alikuwa official performer au main official performer wa siku ile ya Simba Day. So ukiachana huyo sasa tunakuja upande mwingine, huyu hapa ni Mkude Simba, anamzungumzia Musa Kitale, na yeye pia amekuwa na maneno yake ya kuzungumza kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni, hususan kuhusiana na Diamond Platnumz, na amemshambulia pia huyu jamaa anaitwa Baba Levo, sorry, amemshambulia huyu jamaa anaitwa H Baba kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao waga wanamkandia sana Diamond kwamba hana hela na anaishi kwenye nyumba ya kupanga kwa sababu hapa mjini hana nyumba na nyumba moja tu. So Mkude Simba yeye ameandika kwamba H Baba bwana, kwa nini usitulie ndugu yangu? Mimi nisiwe mnafiki, Diamond na Ali Kiba wana nyumba nyingi sana hapa Dar. Nyumba za Diamond ninazozifahamu mimi zinafika 14. So huyo ni Mkude Simba amesema hivyo. Lakini pia vile vile ukiachana hili swala sasa ni kwamba H Baba amefanya interview Na Dizzim Online, ambapo ameulizwa maswali magumu sana kiasi kwamba kuna muda alikuwa anakosa point ya kuongea. Kwanza kabisa amejigonga gonga katika swala zima la elimu yake, na pia vile vile amezungumza mpaka kuna swali moja ambalo kama vile lilimkera H Baba baada ya kuulizwa kwamba iwapo kama timu au management ya WCB wakiamua kukuchukulia hatua za kisheria, je, unahisi kama utachomoka katika kesi hiyo? H Baba alikerwa na hilo swali akasema kwamba je, wewe umetumwa kuja kuniuliza maswali kama haya? Ni hilo lilikuwa ni kitu ambacho, hiyo ilikuwa ni reaction ya H Baba baada ya kuulizwa swali hilo na mwanadada huyu anayefahamika kwa jina la Dina ambaye anafanya kazi pale Dizzim Online, ambapo kumbuka kwamba Dizzim Online inamilikiwa na moja kati ya matajiri au mameneja wa WCB pale, namzungumzia international manager wa Diamond Platnumz, yani Salama Sky ndiye mmiliki wa hii kitu. So kuhusiana na hii issue ya H Baba kuhojiwa hapa na kujigonga gonga na kupigwa maswali magumu kupitiliza, ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao. Kama huyu hapa anaitwa Official Afrosa amesema kwamba anayehoji pia hajakaa kwenye position yake, amekuja kama kujibu vita sio kuhoji. Yani ni kwamba huyu mwanadada ambaye alikuwa anamhoji anaonekana kama vile ni mmoja kati ya watu ambao hawamkubali kabisa au hawapendezwi na vitendo ambavyo wanavifanya H Baba kwa Diamond Platnumz, na alikuwa kama vile yuko vitani na sio kwa ajili ya kufanya mahojiano. Watu wamenotice hicho kitu. Na huyu hapa anaitwa mchochezi wa Insta amesema kwamba mambo ya kizimbani tena. Yani huyu hapa amecheka sana baada ya kuona kwamba maswali ambayo alikuwa anahojiwa H Baba ni kama vile alikuwa yuko kizimbani. So huyu hapa mwingine anaitwa Rashid Kayange amesema kwamba huyu dada angekuwa hakimu huyu watu wangekuwa wanajiarishia mahakamani. Huyu hapa mwingine anaitwa Ashu 747 amesema kwamba anajiumauma tu kama kafumaniwa na mke wa mgambo. Huyu hapa anaitwa Jamali Junior TZ amesema kwamba hii interview kafanyiwa na nani? Tuende YouTube. Watu wanataka waende wakaisome au wakaifuatilie interview hii hapa full kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu inaonekana kabisa kama vile H Baba kapatikana. Huyu hapa anaitwa Mbaya Msafi amesema kwamba bwana H Baba anaonekana akitapatapa. John 778 Paul amesema kwamba hawa ndio watangazaji tunaowataka sisi Tanzania, sio kusapoti upumbavu na upuuzi. Safi, narudia tena safi sana. Bwakila amecheka sana akasema kwamba eti Diamond amshtaki sasa, amshtaki kwa kipi? Kusema tuonyeshe hati ya nyumba. Huyo hapa ni kwamba H Baba kuna point moja alishawahi kuizungumzia au alikuwa anairudia rudia sana, na hii ni kwamba alifanya interview kule Clouds, na baada ya kufanya interview Clouds kule na wakina Mwijaku, ni kwamba H Baba alisema kwamba iwapo kama Diamond kweli ana nyumba nyingi hapa Dar es Salaam kama anavyodai, basi aonyeshe hati ya nyumba tatu tu zenye jina lake, kwa sababu yeye mwenyewe H Baba anadai kwamba Diamond ana nyumba moja tu ambayo anaishi mama yake, na yeye mwenyewe Diamond hana nyumba na ndio maana amepanga Mbezi Beach. So hiyo ilikuwa ni point ambayo, au ndio point ambayo hususan huaga anaitumia sana H Baba mara kwa mara. So na wewe pia ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hili? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.